Kama vile tulivyotakiwa tuepuke kufanya mambo maovu, hususan kudhulumu katika mwezi mtukufu wa Muharram. Hali kadhalika kuna mambo ambayo tumetakiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuyafanye katika mwezi mtukufu wa Muharram ambao uko mbele yetu. Na moja katika yale ambayo tumetakiwa tuyafanye zaidi katika mwezi huu wa Muharram ni as-sawm, ni Muislamu kufunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni swala gani ambayo ni bora mtu kuiswali baada ya kuwa tayari ashaswali swala ambayo ni ya faradhi, bimaana ashaswali swala ya dhuhuri, ashaswali swala ya alasiri, ashaswali maghrib, isha na alfajiri. Je, ni swala gani nyingine ambayo ni bora mtu kuiswali? Wa ayu siyami, na ni saumu gani ambayo kwamba afdalu ni bora baada siyami shahri Ramadhan, baada ya kuwa mtu ashafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bimaana ashaifunga somu ya faradhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijibu akisema, afdalu salati ba'da salati almaktuba, ubora wa swala baada ya kuwa mtu ashaswali swala za faradhi, as-salatu fi jawfi llail, ni mtu kuswali ndani ya giza la usiku, bimaana ni mtu kusimama qiyamul layl katika thuluthi ya mwisho ya usiku, bimaana kuanzia saa 8, saa 9, katika taimu kama hii ambayo giza limetanda na usiku umeingia kwenye kina chake, basi ni bora mtu asimame awe ni mwenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibadati mbalimbali. Wa afdalu siyam baada shahri Ramadhan, kisha Mtume akaendelea kusema na ubora wa saumu baada ya kuwa mtu ashafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, siyamu shahri lahi almuharram, ni mtu kufunga katika mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao ni Muharram. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, ibada ambazo tumetakiwa tuzifanye katika mwezi wa Muharram ni ibada zote: kutoa sadaka, kusoma Qur'ani kwa wingi, qiyamul layl na ibadati mbalimbali. Lakini ile ibada ambayo imepewa kipaumbele tuwe ni wenye kuitekeleza ni as-saum. Kwa hivyo tusighafilike kulifanya jambo kama hili pindi tu tutakapokuingia katika mwezi mtukufu wa Al-Muharram. Lakini pia kwa wale ambao labda kwa njia moja au nyingine watakosa kufunga mwezi mtukufu kama huu, bimaana watakosa kufunga katika mwezi mtukufu kama huu wa Muharram, basi tuwaambia kwamba musije mukaghafilika au mukadharau kufunga siku mbili ambazo siku mbili kama hizi ni muhimu zaidi mtu kuzifunga, kwa sababu ni siku ambazo zimehimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni yaumu Ashura wa yaumu Tasua. Hizi ni siku mbili ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezihimiza sana tuwe wenye kuzifunga katika mwezi huu wa Muharram ambao uko mbele yetu. Insha Allah, katika kipindi kitakachokufuata tutakuja kuzungumzia mambo ambayo yamefungamana na saumu mbili kama hizi, tuelezee historia ya yaumu Ashura, lakini pia katika vipindi vitakavyofuata tutakuja kuelezea historia zote zile ambazo zimetokea katika mwezi mtukufu wa Muharram, kama vile hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuelezea kuuliwa kwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib. Pia tutakuja kuelezea historia kama hii, hata kama ni kwa ufupi, ili tu tupate kukumbuka mambo ambayo ni muhimu, mambo ambayo tukiyafuata yatatupa mwelekeo katika dini. Sisi kutaka kufaulu katika dini yetu ya Uislamu ni tuangalie watu wema waliotangulia walifuata njia gani wakafaulu, na sisi tuweze kufuata njia kama zile. Na ndio maana ya sisi kuelezea historia. Hata Qur'ani utaona ya kuwa imeelezea visa vingi sana katika Al-Qur'an Karim, utaona Mwenyezi Mungu ameelezea visa vingi sana. Moja katika malengo ni kutupa sisi ibra ya kuwa watu waliotangulia walienda wrong wakafeli, na nyinyi mkienda wrong mtafeli. Watu waliotangulia, watu wema waliotangulia walienda njia ambayo kwamba ni ya right, njia ambayo kwamba ni mzuri, wakafaulu, na nyinyi pia mkifuata njia ambayo kwamba ni ya right, njia ambayo kwamba ni mzuri, mutafaulu. Hii ndio sababu kubwa ambayo kwamba yatufanya sisi tuzungumzie historia zilizopita za watu waliotangulia. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Atupe nguvu ya kuweza kutekeleza ibada zote anazotaka Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Muharram. Na huu mwezi ambao kwamba tuko ndani yake, tukumbuke ya kwamba bado ni mwezi mtukufu pia. Dhulhijja ni mwezi ambao kwamba ni katika ashhurul hurum. Basi tuendeleeni kufanya mambo mazuri kwa wingi kama tulivyohimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.